Na mtazamaji wa TBC1, karibu mwendelezo wa vipindi mbalimbali hapa Sabasaba 2025. Uwepo wa TBC ndio unasababisha bidhaa yako iweze kwenda mjini. Ndio watu wakija Sabasaba wasipagawe pagawe, wanajua tu location ni wapi, lakini hata baada ya Sabasaba wanajua mawasiliano ni wapi. Niwapigie nipate uji fasta, nipate chaya chaya na bidhaa mpya kabisa ya asubuhi hii kutoka kwa Golden Pot, nao wapo hapa. Tuzungumze na Msonge, Bwana Msonge, Francis Msonge ambaye ni mkuu wa idara ya mauzo na masoko kutoka kampuni hii ya Golden Pot. Wao wapo mwisho kabisa huku eneo la kijiji, sehemu ya Misosi, ndio utakutana na jamaa hawa. Unakunywa uji fasta, unaweka maji ya moto pale kidogo, chukua kijiko chako cha uji cha unga ule, tap, unakoroga hivi, burudani yake usinambie. Tutazungumza kuhusiana na bidhaa mpya, lakini tuje kwanza kwa bidhaa mama. Mpaka sasa hivi soko likoje hapa Sabasaba, watu wanasemaje?
Nashukuru watu mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa kwa sababu kama tulivyosema Uji Fasta ni bidhaa ambayo ni dakika sifuri. Ya dakika sifuri umeandaa uji. Kwa hiyo ile gharama ya kupika pika na kufanya vitu vingine hapa hakuna. Hapo unaandaa maji ya uvuguvugu au maziwa ya uvuguvugu, unapata breakfast yako, unapata uji wako. Na uzuri wa uji huu ni kuanzia umri wa watoto, kuanzia umri wa miezi 6 mpaka mtu anakwenda kaburini, anakula make umri lika yote. Kwa mtoto ambaye ameshaanza kula chakula, manake uji kwake ni sahihi kabisa.
Una virutubisho safi kabisa. Swala la lishe
Swala la lishe, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kwa wataalamu wa chakula wanasema kinaitwa fortification. Fortification ni ile kwamba tunaongeza baadhi ya vitamini za msingi na madini katika chakula. Kwa hiyo maana yake kwetu sisi hatuiti tu uji, tunaita ni lishe kamili. Maana yake ukiangalia ndani humu kwenye uji bidhaa mama ya Uji Fasta, ndani utakutana na vitamini zaidi ya 12. Utapata madini zaidi ya 6 ambayo ni calcium, zinki, madini ya chuma, yote utakuta mle ndani. Kwa hiyo kwa kwetu sisi tunasema kwamba maana yake ukipata bakuli la Uji Fasta au kikombe cha Uji Fasta, maana yake umepata lishe kamili.
ni unga gani humo ndani?
Sisi hatuiti unga, sisi tayari tunaita uji. Kwa hiyo maana yake haupikwi.
Ni uji ndio kutoka katika mahindi ama nini?
Yes, ni mchanganyiko wa mahindi, soya na ngano ambayo haijakobolewa. Yes, lakini tumeongeza pia na kama nilivyosema hivyo madini na vitamini zaidi ya 12 kwenye uji wetu. Lakini pia tumeongeza maana yake budget ya sukari. Kwa hiyo tumeweka uji wetu sisi ukikamata budget ya sukari achana nayo. Kwa hiyo Uji Fasta kwetu tayari tumesha kuongezea sukari, lakini pia kuna wale ambao hawapendelei sukari tumeweka ambao ni no added sugar ambao hatujaongeza sukari ya kiwandani.
Sawa sawa. Sehemu hii watoto nao wanatembezwa na wazazi wao, ndugu na jamaa. Chaya chaya, soko likoje?
Kwa chaya chaya nafikiri imekuwa kiburudisho tosha, kwa sababu kama tulivyosema sisi kampuni ya Golden Pot vitu vyetu ndio virutubisho kamili. Maana hata hiyo chaya chaya hiyo jamii ya ni snacks tunaweza nikasema, ni kiburudisho ambao unapata kwa shilingi 200 tu, lakini unapata kwa shilingi 200, lakini pia na yenyewe imeongezwa hivyo vitamini zaidi ya 12 na madini zaidi ya 6. Kwa hiyo unapata burudani baada ya kunywa uji wako, unaweza kuburudika na chaya chaya kwa shilingi 200. Nafikiri imekuwa ni kivutio tosha sana kwa watoto, kabla hajafikia hata kwenye uji wanaanza kwanza na chaya chaya.
Safi sana. Sasa nimeona pale kuna asubuhi njema. Ni nini?
Asubuhi Njema hii ni bidhaa mpya ambayo tumeitambulisha pamoja na bidhaa ambayo nimesema hapo ni Uji Fasta ambayo haijaongezwa sukari. Hizi ni bidhaa ambazo tumetambulisha Sabasaba. Yaani tumetanguliza ndani ya mwezi huu mmoja. Tukianza na Asubuhi Njema. Asubuhi Njema hii ni jamii ya cornflakes. Yaani kwa sababu bahati nzuri kampuni ya Golden Pot sisi tunadili na breakfast cereals. Yaani nafaka zote za vifungua kinywa. Kwa hiyo maana utapata uji na hiyo cornflakes. Amini jamii ya cornflakes inaitwa Asubuhi Njema. Asubuhi Njema ziko za aina mbili. Kuna Honey Crunch na hiyo Choc Pop. Yote matumizi yake ukipata maziwa uvuguvugu, umetumia, umekula. Umeendelea. Maana maisha yote ukitoka kwenye uji, kama unajua kuchukua uji basi utakula hiyo Asubuhi Njema ambayo ni Choc Pop au Honey Crunch.
Ukiwa unasubiria lunch unagonga chaya chaya.
Yeah.
Safi kabisa. Waambie neno Tanzania kuhusiana na Sabasaba na uwepo wenu hapa Golden Pot na bidhaa zenu mbalimbali.
Ya, sisi tunakaribisha kama tulivyoona kwamba maana toka mwanzo tulivyoingia toka tarehe 28, watu wamekuwa ni wengi kama tulivyosema, maana mwanzo wameweza kututafuta sisi kama ulivyoelezea, maana location tuko huko eneo ya kijiji, sehemu ambayo kuna misosi. Kwa hiyo na sisi tumekaribia karibu na misosi kwa sababu ni kampuni ambayo inadili na food. Kwa hiyo tuko sehemu hii. Kwa hiyo ukifika tunakaribisha wote sana kwa sababu kwa bidhaa tulizonazo, kwa watu wengine wanasema ah, tunajisikia Uji Fasta, uji gani ambao upikwi? Yaani dakika sifuri umepata uji. Kwa hiyo maana yake tunakaribisha hapa kuonja huu uji ni bure kabisa, na hizo chaya chaya au Asubuhi Njema ni bure. Kwa hiyo tunakaribisha wote. Tuna mabanda mawili. Kuna hili banda ambalo liko karibu na kijiji, lakini tuna banda pia ndani ya shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO.
Pia tuna banda letu mle ndani. Kwa hiyo kama hujapata hapa kwenye main hapa ambapo ni banda kubwa, basi ukienda Sido pia utakutana na uji. Pia utaonja bure. Tunakaribisha watu wote kutoka kila mahali waje. Tunakaribisha wafanya biashara, maduka madogo madogo waje, tuko hapa, watapata taarifa kamili ya bidhaa zetu na namna gani ambavyo tunaweza tukawafikia kule waliko.
Asante sana Bwana Msonde.
Asante sana.
Sawa sawa. Karibu hapa Golden Pot, uje uonje bure kabisa. Unaweza ukaonja ukazunguka ukarudi ukaonja ukazunguka ukarudi ukaonja mpaka ukashiba kabisa. Hii ni Sabasaba, ndio ofa zenyewe hivi, lakini bei hapa ni che kabisa, bidhaa zote burudani kabisa. Njoo hapo pate bidhaa zao, hao wako vizuri kabisa. Uji fasta, asubuhi njema na chaya chaya. Mimi ni Halid Ganga, natangaza nasi TBC Sabasaba 2025.